Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9 na nusu hadi saa 10 na nusu jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada.
Ni kila Jumamosi saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi.
Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Sherein Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki
kwa dola 4,000 tu.
Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elim, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Philadelphia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Mwezi wa 10 mwaka huu tutatembelea Israeli. Tutakwenda katika mto Yordani ambako Yesu alibatizwa. Yesu alibatizwa katika mto Yordani, mahali pale ambako Yesu alikwenda kubatiziwa, mahali pale papo kwenye ule mto. Tutakwenda mpaka kwenye ule mto, na mahali pale tutabatiza pia wale ambao wanahitaji kupokea sakramenti ya ubatizo mahali Yesu alikobatiziwa. Kwa watu wengi wa mataifa mbalimbali hufika mahali pale na kubatizwa. Mahali ambako Yesu Kristo alibatiziwa pametunzwa mpaka leo, na watu wengi toka mataifa mbalimbali huenda kubatizwa.
Sherein Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki
kwa dola 4,000 tu.
Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elim, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Somo letu linaitwa mdhamini ndani ya sadaka ya nadhiri. Twende Zaburi 119 mstari wa 122. Maandiko matakatifu yanasema, uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasinione. Twende Waebrania sura ya 7 ule mstari wa 22. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Twende Mwanzo 28, Mwanzo 28 mstari wa 20 hadi ule wa 22. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niiendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kile utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Inua mikono yako juu. Baba Mtakatifu, leo uwe mdhamini wetu ndani mwa ibada hii, ukatudhamini kwa sababu tunahitaji udhamini wako. Bwana, ukaonekane mfalme ndani ya neno hili. Izaminishe kwa watu hawa, wapokee udhamini wako, wasipatwe na mabaya. Wale walioonewa na wenye kiburi leo watetee. Wale waliodhulumiwa na wenye kiburi leo watetee. Wale walioangushwa chini leo waamshe. Baba, nakamata nafasi walizopokonywa katika ulimwengu wa roho, leo kawarejeshee chini ya udhamini wako. Dhamini baba yule, dhamini mama yule, wenye kiburi wasimshinde. Ni katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Mpe Bwana makofi. Andika unayeandika namna hii. Udhamini wa mdhamini kinadhiri ni aina ya udhamini apatayo mtu kwa Mungu kupitia sadaka ya nadhiri. Andika malengo manne ya somo. Lengo la kwanza, utumie sadaka ya nadhiri kudhihirisha uhusiano wako na mdhamini wako katika mfumo wako wa kiroho na mfumo wako wa kiuchumi. Kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 20 hadi 22. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami. Maana yake anadhihirisha uhusiano wake na mdhamini wake, Mungu akiwa pamoja nami. Anasema Mungu uwe pamoja nami.
Nadhiri ya udhamini ina uwezo wa kusikia kile ambacho nadhiri ya udhamini ina uwezo wa kusikia kile ambacho unakisemesha juu ya ile nadhiri. Biblia inasema Yakobo akaweka nadhiri akasema, maana yake anaisemesha nadhiri yake. Mwanzo 28 mstari wa 20, Yakobo akaweka nadhiri akasema. Kwa nadhiri lazima isemeshwe. Unapoweka nadhiri mbele za Bwana isemeshe. Akaweka nadhiri akasema. Kwa nadhiri ya udhamini ina uwezo wa kusikia kile ambacho unakisemesha ndani yake kabla ya kutoa ile nadhiri yako. Yakobo akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akasema akinilinda katika njia niiendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Na katika kile utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Lile kusudio lako la kuweka nadhiri ya udhamini lazima lisemwe juu ya sadaka yako ya nadhiri ya udhamini. Unasema, unaisemea. Kwa Yakobo kuna mambo alisema hapa tumeyaona. Kwa na wewe lazima useme juu ya sadaka yako ya udhamini. Ee Bwana, uwe mdhamini wa mtumishi wako ili apate mema. Kwa Yakobo anasema, Mungu, naenda katika nchi sio ya kwangu. Kipindi hiki Yakobo anatafutwa na kaka yake au ndugu yake Esau, anataka amwangamize. Anafika eneo linaitwa Luzu ama Betheli, anaweka nadhiri ya udhamini. Anamwambia Bwana, nakwenda katika nchi sio yangu, naomba Bwana uende pamoja nami, maana yake unidhamini. Bwana unidhamini kule ninapokwenda, naomba unilinde. Anaweka nadhiri ya udhamini ili Mungu amlinde. Na wewe weka nadhiri ya udhamini ili Mungu akulinde ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo Mungu anawalinda wanaotaka kulindwa. Kwa Bwana alindi kila mtu, anamlinda anayetaka kulindwa. Kama unataka Mungu akulinde, mwambie Bwana, eneo la ulinzi naomba unidhamini, unilinde ili nisipatwe na mabaya. Kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 10 hadi wa 12, Bwana anasema mabaya hayatakupata wewe. Kwa nini hayakupati? Umeomba mdhamini akulinde eneo la ulinzi. Anasema nitakuagizia malaika, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu katika jiwe. Kwa hiyo Yakobo anamwambia Bwana, naomba unilinde. Kwa ulinzi lazima uombwe. Mahali ambapo unataka ulinzi, labda ni kwenye nafasi yako ya biashara, labda ni kwenye nafasi yako ya kazi, labda ni kwenye nafasi yako ya ndoa, labda ni kwenye nafasi yako ya elimu, labda ni kwenye nafasi yako ya huduma, mwambie Baba, naomba unilinde. Jambo la pili, Yakobo akasema hivi, unipe chakula. Tuko Mwanzo 28 mstari wa 20, ukinilinde na kunipa chakula. Chakula maana yake uchumi. Kwa hapa Yakobo haombi ugali, anaomba chakula, maana yake kipato. Kwamba nakwenda katika nchi ya Padalani, Bwana naomba udhamini kwenye lango la uchumi. Baba, mama, huu ni mwaka mwingine. Kama unataka Bwana akupe chakula, omba Mungu akupe chakula, atakudhamini kwenye lango la chakula. Maana yake ataufanya uchumi wako kuwa imara, kwa sababu yeye anakwenda kuwa mdhamini wako. Yakobo akasema, anaiambia nadhiri yake, akasema akinipa na nguo nivae. Nguo kibiblia inawakilisha heshima. Ukiona unaota umevuliwa nguo, maana yake unanyang'anywa heshima yako. Kwa hapa hakuwa na maana ya mitumba au magauni au madela.
Hapa alikuwa na maana Mungu unilinde, unipe chakula, unipe uchumi na uniheshimishe. Kwa unaposema nguo nivae, maana alikuwa na nguo, lakini hapa anaongelea vazi la heshima, vazi la utukufu, vazi linalomtambulisha mtu kwenye mifumo ya kiroho. Na akamwambia Bwana, nikirudi kwa amani. Kurudi kwa amani manake nirudi na mafanikio. Amani hapa kibiblia inawakilisha prosperity. Na kwenda huko kutafuta, nirudi na mafanikio. Kuna watu walikwenda kutafuta hawakurudi na mafanikio. Wewe umekuja kutafuta, utarudi nyumbani kwako na mafanikio. Kwa ukiwa na mdhamini kwenye lango lako la msimu wako mpya, yeye atakufanikisha. Lakini maneno haya Yakobo anayasema kwenye nadhiri yake. Kwa nadhiri inaongea, nadhiri inasema mbele za Mungu juu ya yeye aliyetoa sadaka au aliyetolewa sadaka. Nadhiri yake inaongea, inasema mbele za Mungu, inaongea mbele za Mungu, inatamka mbele za Mungu nadhiri. Kwa ukitaka Bwana awe mdhamini wako, semesha nadhiri yako. Waebrania 11:4. Kwa imani hata Abili alimtolea Bwana sadaka, alimtolea Bwana sadaka, ingawa amekufa, sadaka zake bado zinaongea. Lengo la pili la somo, utumie nadhiri ya udhamini kufungua lango la msimu wako kiuchumi, kielimu, kindoa, kihuduma na kimaisha, ili Kristo Yesu awe mdhamini wako malangoni. Kwa hapa unaitumia nadhiri yako kama ufunguo. Nadhiri yako ya udhamini unaiweka mbele ya Mungu kama ufunguo wa kukufungulia malango ya fursa kimfumo. Unapoweka nadhiri unaitumia kama ufunguo. Mwanzo 31 ule mstari wa 9 hadi wa 13. Biblia inasema hivi, Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema, mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaowapanda wanyama wana milia milia na madoadoa na maraka maraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri, na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa. Wote tuseme amen. Mungu anajifunua katika lango la udhamini kwa Yakobo akiwa katika nchi ya Padalani, lengo kumfungulia malango yaliyobeba fursa za kiroho, yaliyobeba fursa za kiuchumi. Bwana anamwambia Yakobo ile Mwanzo 31:13, mimi ni Mungu wa Betheli, kule ulikoweka nadhiri. Wakati unamkimbia ndugu yako Esau, wakati wa shida yako, wakati wa tabu zako, wakati wa mapito yako, uliweka nadhiri. Sasa nimekuja kama ufunguo kukupa mali. Bwana anajitambulisha na anajiita jina la Mungu wa Betheli. Anasema mimi ni Mungu wa Betheli. Anamwambia kule ulikoweka nadhiri. Mwanzo 28 mstari wa 20 mpaka 22, Yakobo pale Betheli anaweka nadhiri. Baada ya miaka 14 Mungu anamtokea. Anaikumbuka ile nadhiri.
Anamwambia sasa nimekuja kwako Yakobo, kutokea pale ulipoweka sadaka yako ya udhamini, nimekuja sasa kukudhamini. Andika, nadhiri ya udhamini ni ufunguo unaofungua kile unachotaka kifunguliwe kwa wakati. Kipindi hiki Yakobo amekaa kwa Labani miaka 14, hana kitu. Wewe umekaa Dar es Salaam miaka mingapi? Wewe umekaa Arusha miaka mingapi? Wewe umekaa Dodoma miaka mingapi? Wewe umekaa kwenye kijiji kile na mji ule miaka mingapi na una nini? Bwana akamwambia nimekuja mahali pale ulipoweka nadhiri. Maana yake nadhiri yako uliisemesha nini? Yale uliyosema kwenye nadhiri yako sasa nimekuja kuyatekeleza. Tunaona Yakobo anafunguliwa lango. Lango la kwanza linaitwa miria miria. Lango la pili linaitwa madoadoa. Lango la tatu linaitwa maraka maraka. Ni aina za uchumi. Yakobo alimwambia Labani, wanyama wako wakizaa wenye miria miria ni wa kwangu, wenye madoadoa ni makwangu, wenye maraka maraka ni wa kwangu. Ni aina ya uchumi. Kwa inafatana, wewe mtu wa Mungu unatafuta aina ngapi za uchumi? Kwenye kundi la Labani, mahali ambako Yakobo amewekeza miaka yake 14, huu ni mwaka wa 15, anamwambia Bwana unidhamini, hawa wanyama wazae miria miria, hawa wanyama wazae madoadoa, hawa wanyama wazae maraka maraka. Na wewe jioni ya leo taja aina ya uchumi unaotaka, Mungu anakwenda kukupa. Sema amina kama unanielewa. Si lazima wale wanyama wazae miria miria, si lazima wale wanyama wazae maraka maraka, si lazima wale wanyama wazae madoadoa, lakini walilazimika kwa sababu mdhamini aliingilia kati. Andika, si lazima aina ya uchumi unaotaka uipate kule ulikowekeza. Si lazima. Ukitaka iwe lazima, lazima ulazimishe kwanza kiroho. Ukitaka upate aina hiyo ya uchumi, lazima ulazimishe kiroho kwa kumuita mdhamini akudhamini. Hutapata maraka maraka, hutapata miria miria, hutapata madoadoa kwa kuchorachora. Utapata aina ya uchumi unaotaka ukimwambia mdhamini akudhamini kwenye lango hilo. Kwa Biblia inasema Bwana akamnyang'anya. Kunyang'anya maana yake unatumia force. Mwanzo 31:9 anasema Bwana akamnyang'anya Labani mali yake akanipa mimi. Maana yake Mungu alitumia nguvu. Na wewe kama kuna watu wenye nguvu za kiroho walikunyang'anya, leo tunamuita Bwana mwenye nguvu, naye awanyang'anye kwa nguvu akurudishie wewe. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11, mtakeni Bwana na nguvu zake. Bwana anazo nguvu kwa wale wanaozitaka. Si kila aliyekaa chini ya nguzo ya umeme anapata umeme. Ni yule aliyejiunganisha kwenye huo umeme. Viko vijiji kadha wa kadha zinapita nguzo za umeme juu yake na kijiji hakina umeme. Wakitaka wapate umeme lazima wajiweke chini ya dhamana ya umeme. Kwa kuna Wakristo wanafikiria kuokoka, kukaa kanisani watapata vya Yesu. Yesu anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kwa hiyo si kila aliye Mkristo atapata vya Kristo bila kutumia nguvu kupata vya Kristo. Si kila Mkristo atapata vya Kristo mpaka atakapotumia nguvu kupata vya Kristo. Kwa sababu Kristo Yesu ni nguvu. Kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa kwanza. Akawaita wale tenashara akawapa nguvu. Luka 9:1, Luka 9:1, akawaita wanafunzi wale 12 akawapa nguvu, akawapa uwezo.
Si kila mtu amepewa, bali wale ambao wanataka wapewe agano la udhamini na nguvu za udhamini, leo Bwana anakwenda kuwapa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Hapa Biblia inasema Mungu akamnyang'anya. Kwa nini Mungu anamnyang'anya? Bwana alimnyang'anya Labani mali kwa sababu Labani alikuwa na miungu yenye nguvu za kunyang'anya. Kitabu cha Mwanzo 31 mstari wa 29 hadi ule wa 30. Labani anamwambia Yakobo, ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara. Kwa maana yake, kwa nguvu nilizo nazo naweza kukuzuru. Kwa nguvu nilizo nazo naweza kunyang'anya kile ulicho nacho. Labani anamwambia Yakobo, sio kwenye ndoto, live. Kuna watu hata wewe ameshakwambia kwamba hapo ufanye biashara, hapo ujengi, hapa hutafanya hiki, lakini nataka nikutie nguvu. Wametangaza vita na leo tunawatangazia vita. Labani akamwambia Yakobo, ninao uwezo mikononi mwangu. Kwenye maisha yako haya utakutana na watu wenye nguvu zao za kiudhamini, watakutisha. Unaweza ukaweka biashara, wakwambia hapo ufanye biashara bila kuona wazee, hapa hutafanya biashara, hapa hutajenga, hapa hautapenya. Wanakuambia kabisa. Si kwa sababu hawana nguvu, si kwa sababu anakutisha, wanaelewa mdhamini wao anazo nguvu. Kwa Yakobo anaambiwa na Labani, anamchimba mkwara mzito, ninao uwezo. Kuna watu wanakutisha kwenye nafasi ulionayo kwa sababu wana uwezo. Anaweza akakwambia nina uwezo wa kufuta kazi. Nataka nikwambie, kabla hajakufuta anafutwa yeye. Labani anamwambia Yakobo, ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara. Madhara ni vocabulary imebeba vitu vingi ndani. Kuna watu wamegeuka kuwa miungu watu. Leo nataka nikueleze kwenye ibada ya leo, kila ajiinuaye juu ya Mungu leo anashushwa kama papai. Sema amina kwa jina la Yesu. Tunaye mdhamini leo. Labani akamwambia Yakobo, ninao uwezo wa kufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako anakiri. Mungu wa baba yako usiku wa leo ameniambia akisema, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Maana yake kaa kimya. Nami natangaza yoyote atakaye kaa kimya atakuwa salama, lakini wakipanua vinywa vyao kinyume na mpango wa Mungu wamekwisha. Labani analia rise, anatambua kwamba Yakobo hayuko peke yake, kuna Mungu wa baba yake. Na jioni ya leo nataka nikwambie, yuko Mungu wangu, awe Mungu wako, akudhamini asubuhi ya leo, akudhamini jioni ya leo. Bwana akutetee sawa sawa na neno lake. Sema amina kwa jina la Yesu. Mungu, sema amina. Wachawi wanajua kwamba kama kuna madhara walisha yaweka juu yako kupitia neno hili, madhara leo yanakwisha. Kuna watu leo hamsikilizi neno kwa sababu mmezulika. Bwana amenituma jioni ya leo, huwa umedhurika ama wanapanga kukudhuru, chochote kilichopangwa, kalenda ya Bwana leo inasoma, anakwenda kuwa mdhamini wako. Kiagano, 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 atakudhamini uwe baraka. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema Yakobo akasema, Mungu wa baba yako, basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako, mbona basi umeiba miungu yangu? Kumbe miungu, andika, inaweza kuibiwa. Ukiibiwa mdhamini, huna mdhamini. Katika ulimwengu wa roho, andika, ukizubaa mdhamini wako anaibiwa. Yohana 10:10. Yesu anasema mwizi Haji ila aibe. Kwa wana wa Mungu wengi wameibiwa. Na Yesu anathibitisha kwamba nguvu za kiroho za kiudhamini zinaweza kuibiwa kwa mtu akabaki empty. Twende Isaya 42 mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Raheli mke wa Yakobo anafahamu baba yake amepata mali chini ya udhamini wa miungu, akaamua kuiba mdhamini. Mdhamini wa baba yake akamuiba. Sasa anaondoka kwenda katika nchi ya mme wake, ana mizimu kabeba. Turudi tena Mwanzo 31 mstari wa 30. Basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Mbona sasa basi umeiba miungu yangu? Raheli alifahamu kwamba baba yake mali zake ziko chini ya agano la udhamini wa miungu. Akaamua kuiba ile miungu ya baba yake ili mdhamini. Raheli anafahamu mfumo wa kumfanikisha kiroho na kiuchumi unategemea mdhamini aliye naye. Hakuna mtu katika ulimwengu wa roho atakayefanikiwa kama ana mdhamini wa kiroho wa kumdhamini. Wale tulioamini tuna mdhamini wetu, na wale wa upande wa pili wana mdhamini wao. Kwa mfumo wa kumfanikisha mtu ni wa kiroho kabla ya kuwa wa kimwili. Andika maneno hayo yakusaidie. Angalia alichokifuata mzee Labani. Mzee Labani hakufuata wanyama. Mzee Labani hakufuata watoto wake, alifuata Mungu wake. Mwanzo 31 mstari wa 30 anasema, mbona umeondoka na miungu yangu? Kwa Yakobo alipoondoka, wanamwambia Labani kwamba Yakobo ametoroka, ameondoka. Miaka ile ya 80 kanisa letu kule kijijini kwetu lilibomolewa. Na ndani ya kanisa letu tulikuwa na mama wa Mungu anakaa kwenye kona. Tumekwenda kusali, mama wa Mungu kaibiwa. Mwombezi wetu, mtetezi wetu. Kwa siku ile ibada ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu mama wa Mungu hayumo, mwombezi wetu. Kijana mmoja pale kijijini anaitwa, jina nimelihifadhi, akaambiwa ndani ya mama wa Mungu yule sanamu ile kuna dhahabu. Kwa akavunja kanisa, akaenda akabeba ile sanamu, anaipeleka eneo moja inaitwa Rwanda huko, anapita kwenye poli la Buligi. Sisi hatuna habari kijijini kwetu. Siku ile tunakwenda kusali, kanisa limevunjwa, mama wa Mungu kanyofolewa, kaondoka. Kwa ikapigwa mbiu ya kumtafuta huyu aliyeibiwa. Baada ya mwezi kama mmoja wa uwindaji kwenye pori la Buligi kule Muleba, wakamkuta mama wa Mungu katupwa polini na shingo imevunjika. Mama wa Mungu kavunjika mpaka na shingo. Kulikuwa na mafaza toka wengine Ujerumani na wengine kutoka Uholanzi huko. Wakafanya mpango, mama wa Mungu akarudishwa, akakarabatiwa, shingo ikarudi mahali pake. Siku ile tukatangaziwa anarejeshwa mama wa Mungu. Ilikuwa ni sherehe aina yake. Yule aliyeibiwa anarudi ndani ya kanisa. Tukashangilia sana, tukafurahi sana kwa sababu muombezi wetu karudi kwenye kona. Lakini ashukuriwe Mungu. Jioni ya leo nataka nikwambie kuna Mungu asiyeibiwa anakaa ndani ya moyo wako. Yesu anasema kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu, na yeye ndiye muombezi wa wanadamu peke yake, wala sio huyu anayeibiwa. Kama una Mungu anayeibiwa, leo nataka ukate shauri. Yuko Yesu asiyeibiwa, yuko Yesu asiyeibiwa. Yeye makao yake anakaa ndani yako na wewe unakaa ndani yake. Ukikaa ndani ya Yesu anakupa aina ya maisha kiudhamini. Nimeyasema haya uelewe shida aliyoipata Labani. Anaamka asubuhi, Mungu wake kaibiwa, simjui jina. Na sisi tuliibiwa asubuhi tukamkuta Mungu hayupo, muombezi wetu. Huzuni tuliyoipata siwezi kukusimulia. Lakini Bwana ni mwaminifu.
Kwamba leo yeye ambaye ni mdhamini wako kiagano hawezi kuibiwa asubuhi, hawezi kuibiwa jioni. Huyo pekee muweke ndani ya moyo wako akudhamini. Kwa Biblia inasema Raheli wakati amekalia vile vinyago vya baba yake, baba yake akasachi kila kona akumpata huyo Mungu wake mdhamini. Baadaye Raheli akaondoka na vile vinyago, akavuka kwenda katika nchi ya Ibrahim, ya Isaka na Yakobo. Biblia inasema walipofika Bethel, Bwana akamwambia Yakobo, waambie watu wa nyumbani mwako waondoe vinyago. Raheli hakuviondoa, akafa. Alikuwa na mimba ya Benjamini, wakati anazaa Raheli pale pale akafa. Kristo, kuanzia leo nataka uelewe kwamba tunaye mdhamini ambaye anaweza kudhamini ukitaka akudhamini, na leo atakudhamini ukitaka akudhamini. Kwa hiyo lazima ujiweke chini ya mdhamini ili akudhamini. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Kwa agano la udhamini, mahali lilipo yuko Mungu aliyefanya hilo agano. Huwezi ukafanya agano la udhamini bila Mungu wa agano. Kwa hiyo sisi ambao tumeamini katika Kristo Yesu, yeye ndiye mdhamini wa agano letu, Waebrania 7:22. Kwa mahali palipo na agano lazima pawepo na sadaka inayoshikilia hilo agano. Kitabu cha Mwanzo 31 mstari ule wa 13 anasema, mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Kwa popote ambapo pana nadhiri ya udhamini, pana sadaka ya udhamini. Kwa Bwana anajitambulisha kwamba mimi ni Mungu wa Betheli. Betheli ni eneo ambalo Yakobo aliweka nadhiri kwa Mungu aliye hai. Kwa Bwana anamkumbusha kwamba leo nimekuja kukudhamini. Lakini sikudhamini kwa sababu ya Ibrahim, sikudhamini kwa sababu ya Isaka, na kudhamini kwa sababu ya agano la Betheli. Unaweza ukawa umebarikiwa kwa sababu kuna watu walikuombea. Lakini leo somo letu linataka we mwenyewe utambue kabisa kwamba udhamini wa mdhamini unakuwa kwako endapo utakubali kuwa chini ya agano la udhamini. Yohana 1:12, wote waliompokea Yesu wamefanyika kuwa wana. Kwa lazima umpokee Yesu ili uwe chini ya agano la udhamini. Ukikataa kuwa chini ya agano la udhamini, hilo agano haliwezi kudhamini. Angalia wale wezi wawili msalabani. Mmoja alikubali Yesu awe mdhamini wake, mmoja alikataa Yesu asiwe mdhamini wake. Ingawa wote walikuwa msalabani, aliyepokea udhamini ni yule aliyesema, "E Yesu, unikumbuke." Tunaweza kusali kanisa moja, watakaopata udhamini ni wale watakaosema, "E Yesu, utudhamini." Ukikaa kanisani ukanyamaza, hawezi kuwa mdhamini wako. Ukitaka Bwana akudhamini, lazima ujiweke chini ya agano la udhamini. Kutoka 12 mstari wa 12 hadi wa 13. Bwana anasema, nitafanya hukumu, nitapambana na miungu ya Farao, nitapambana na miungu ya Misri, endapo nitaiona damu kwenye miimo ya milango. Kama unataka mlango wako uwe chini ya udhamini, lazima damu ya Yesu iwe kwenye mlango. Mlango ni nini, mchungaji? Mlango wa kwanza ni kabila. Kila kabila lina agano lake la udhamini. Kila kabila lina mizimu yake. Kila kabila lina madhabahu yake. Kwa kabila ni lango linaloweka udhamini kwa watu wa kabila lile. Nenda kwenye kabila lako utamkuta Mungu wenu. Lango la pili ni lango la ukoo. Kila ukoo una agano lake la udhamini, lina miungu ya ukoo. Ezo unataka ama hutaki, miungu ipo. Lango la tatu ni lango la familia. Lango la familia lina udhamini wake, linafatana na watu wa familia ile wamejiweka chini ya agano lipi kiudhamini.
Lango la nne ni lango la taifa. Umezaliwa katika taifa fulani, kuna miungu ya taifa lile. Umezaliwa kwenye ukoo fulani, kuna miungu ya ukoo ule. Ina dimandi, inataka wewe na watoto wako. Nenda Ezekieli 16 mstari wa 16 na kuendelea. Bwana anasema nenda kaiambie Yerusalemu kwamba asili yao ya kuzaliwa imewaweka chini ya agano la udhamini kupitia kitovu. Baba, una asili yako ya kuzaliwa. Mama, una asili yako ya kuzaliwa. Biblia mahali hapa inaeleza asili ya kuzaliwa. Andika, asili ya kuzaliwa inaweza kumweka mtu chini ya agano la udhamini asiposhtuka. Unaweza ukafungwa kwa sababu ni mtu wa kabila fulani. Unaweza kufungwa kwa sababu ni mtu wa familia fulani. Na unaweza kufungwa kwa sababu ni mtu wa taifa fulani. Katika ulimwengu wa roho kuna miungu ina control kabila. Katika ulimwengu wa roho kuna miungu ina control familia fulani. Katika ulimwengu wa roho kuna miungu ina control ukoo fulani. Katika ulimwengu wa roho kuna miungu ina control taifa. Si kila taifa linafanana kwenye ulimwengu wa roho. Inafatana taifa lile liko chini ya udhamini wa agano lipi. Wana wa Israeli walipopambana na miungu ya kitaifa, walipoenda kwenye taifa la Moabu, walipambana na mungu wa taifa anaitwa Bahari Peori. Bahari Peori aliwadhamini watu wa Moabu, na watu wa Moabu walimpa sadaka Bahari Peori. Na wana wa Israeli wakati wanatoka Misri walitoa sadaka ya udhamini inaitwa Pasaka, ikanena juu yao mpaka wanaingia Moabu. Walipofika Moabu, watu wa Moabu wakajua hawa jamaa wana mungu wao wanaitwa Pasaka. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, Pasaka wetu amekwisha kutolewa, yaani Kristo. Kwa Pasaka ni aina ya udhamini. Pasaka ni aina ya sadaka. Pasaka ni aina ya mfumo wa maisha aliyotengeneza Mungu kuwakomboa wanadamu toka Misri na toka kwenye dhambi. Kwa Pasaka sio sikukuu kama unavyotaka wewe. Kabla ya kuwa sikukuu ni sadaka. Wakorinto wa kwanza 5:7, Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Kwa hawa walitembea na agano la Pasaka, wakavuka bahari ya Shamu, wakapita maeneo yote, wakapita Mara, wakapita Refidimu, wanakwenda mpaka mlima Sinai. Sasa wanatoka Sinai wanaingia nchi ya Moabu wakiwa chini ya agano la Pasaka. Wale watu wa Moabu walipogundua, wakachungulia kwenye bainokora, kwenye vibuyu, wakagundua hawa jamaa hawarogeki, lazima tuwaondolee kwanza udhamini wao. Udhamini wao ulikuwa ndani ya sadaka, wakaweka sadaka, wakaandaa sherehe, sherehe ya ngoma, wakaandaa sherehe, sherehe ya kijiji, wakaandaa sherehe, sherehe ya kitaifa, wakaweka na chakula. Wana wa Israeli walipofika wakuta pilau limewekwa baba, hawakusali. Wakafakamia ile nyama, wakafakamia ile pilau. Mungu wao wa udhamini anaitwa chakula cha Pasaka, akakaa pembeni. Ukiota unalishwa na ukara ugali, ukara nyama ya waliokulisha, agano linaondoka. Usifurahie kula mapochopocho kwenye ndoto. Andika, kuna watu mnakula hapa. Ndio maana mambo yenu hayaendi, kwa sababu mnakula mpaka mnamezeshwa. Wanakulisha ili kuondoa kile ulichokula kama Pasaka wako. Naongea vitu vya ulimwengu wa roho. Kama unakula kwenye ndoto, jitafakari, hauko salama. Lengo la tatu, andika, utumie sadaka ya nadhiri ya udhamini, uibebeshe kitu kile cha kiroho na cha kiuchumi unachotaka ibebe. Kitabu cha Ayubu 38 ule mstari wa 12 na wa 13. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zilipoanza? Umeajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kuishika misho ya nchi. Waovu wakongutwe wakawe mbali nayo. Bwana Yesu hivi. Siku 365 ndani ya mwaka ni marango ya mwaka. Ndani yake kuna aina ya maisha unatakiwa uyapate.
Ndani ya siku 365, Mungu kabla ya kumuumba mwanadamu alianza kumuumbia siku ili mwanadamu aishi ndani ya hizo siku. Bwana alianza kuumba siku na akaweka vitu ndani ya siku. Siku ya kwanza kasome, siku ya pili kasome, siku ya tatu kasome, siku ya nne kasome, siku ya tano kasome, siku ya sita akamuumba mwanadamu akae ndani ya hizo siku. Kwa ndani ya siku kuna aina ya maisha ambayo Mungu amekuumbia, lazima uyapate kwenye siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, uyaishi hayo. Bwana akumuumba mtu kwanza, alianza kuumba siku. Kwa siku ni lango ambalo mwanadamu alipoumbwa alizikuta siku. Sasa Bwana anataka uamuru, usemeshe, umwambie Bwana uwe mdhamini wa siku zangu 365 ndani ya mwaka. Kama unataka siku yako iwe nuru, sema iwe nuru. Kama unataka siku yako iwe baraka, sema siku yangu iwe baraka. Siku inafunguliwa na wewe unachokifungua ndani ya siku. Kitabu cha Ayubu sura ya 2 analaani siku. Kumbe siku inaweza kubeba laana. Siku inaweza kubeba laana na siku inaweza kubeba baraka. Weka siku yako chini ya mdhamini akudhamini, ibebe baraka badala ya laana. Twende Ayubu sura ya 3 mstari wa kwanza. Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kulaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi. Ukitaka siku yako iwe njema, isemeshe. Ayubu 17, 17 Ayubu mstari wa 3. Tuanzie wa kwanza mpaka wa 3. Anasema roho yangu imezimika, maana yake nimepoteza matumaini, siku zangu zimekoma. Roho ya mtu kimezimika, roho ya mtu kifa kimaombi, roho ya mtu ikakosa udhamini, siku zake zinakoma. Ayubu anasema roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma, siku zangu zimekoma, kaburi li tayari kunipokea. Anasema ni kweli, wako watu kwangu wanafanya ziaka, jicho langu ukaa katika kunifanyia uchungu kwao. Nipe basi rehani, uwe zamana kwa ajili yangu, uwe zamana kwa ajili yangu. Kwako wewe mwenyewe kuna nani atakayeniwekea dhamana? Ayubu anaomba, anamwambia Bwana, naomba uwe dhamana yangu, badala ya kufa niishi. Nami natangaza jioni ya leo, Yesu ni dhamana yako. Wako watu wanafanya ziaka, wako watu wanataka ufe, wako watu wanataka uaibike, wako watu wanadharau huduma yako. Nataka nikwambie jioni ya leo, kama Mungu aishivyo, leo hatudhamini sisi, leo alizamini kanisa letu, leo alizamini huduma yetu. Wale wanaofanya ziaka, ziaka yao ikawarudie. Ayubu anasema Bwana, naomba uwe dhamana yangu. Nami natangaza leo, ita Yesu awe dhamana yako, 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 awe dhamana ya ndoa yako, awe dhamana ya biashara yako, awe dhamana ya watoto wako, awe dhamana ya familia yako. Hata kama una fedha, Yesu awe dhamana kwako, Yesu awe dhamana kwako, Yesu awe dhamana kwako. Nasema Yesu awe dhamana kwako. Walitangaza msiba, kataa msiba leo. Mwambie Bwana Yesu, sitakufa bali nitaishi, wewe ni dhamana yangu. Walitangaza mabaya yakupate leo, mwambie Bwana, leo uwe dhamana yangu, maana wewe unawainua unyonge, nami naomba uniinue, nitoe kwenye unyonge, nitoe kwenye madeni, nitoe kwenye vilio. Bwana uwe dhamana yangu. Ayubu anaomba, na jioni ya leo yuko aliye hai anakwenda kusimama. Ayubu anasema tetezi wangu yu hai, tetezi wako yu hai. Natangaza leo, piga makofi yangu na vigeregere kwa Yesu. Bwana akiwa dhamana yako, hata wangechinja paka, Mungu ni dhamana yako. Palipo na udhamini, andika, lazima pawepo na sadaka ya udhamini. Andika lengo la 4 kwa somo letu leo. Utumie sadaka ya nadhiri ili mdhamini akuthibitishe katika nafasi, ili wenye kiburi wasikuonee. Zaburi 119 mstari wa 22. Uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasinione. Madhabahu ya udhamini inadai sadaka yake ikae madhabahuni. Popote ambapo pana agano la udhamini, kuna sadaka kwenye madhabahu. Kwa madhabahu inadai sadaka yake ikae madhabahuni ili mtu wa sadaka ya udhamini asomeke kiroho kwenye mifumo ya kiroho. Injili ya Luka 12:34. Tunaweza kuanzia 31 mpaka 34. Yesu anasema kauzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Na anasema sadaka zenu zilipo ndipo na nyinyi mlipo. Sadaka yako ya udhamini ilipo ndipo unaposomeka. Kama nadhiri yako haisomeki, nadhiri ya Yakobo ilisomeka Betheli, ndio maana Mungu anamtokea Padalani anamwambia mimi ni Mungu wa Betheli unakosomeka. Mwanzo 31:13, mimi ni Mungu wa Betheli. Maana yake sadaka yako inaposomeka ndipo na wewe unaposomeka. Anamwambia Yakobo, mimi ni Mungu wa Betheli, sadaka yake inakosomeka. Na Yesu anagogomelea msumari. Luka 12:34 anasema sadaka yako ilipo ndipo na wewe upo. Baba, mama, kisadaka unasomeka wapi? Wewe ni agano gani linakudhamini? Unasomeka wapi kisadaka? Biashara yako inasomeka wapi? Ndoa yake inasomeka wapi? Huduma yake inasomeka wapi? Cheo chako kinasomeka wapi? Sadaka zako zilizokupa hiyo nafasi zilipo ndipo unakosomeka. Wale waabudu miungu husomeka kwenye madhabahu za miungu kwa sababu ndipo sadaka zao zilipo. Wale waabudu miungu hupata udhamini wa miungu kwa sababu sadaka zao wanazitoa kwa miungu. Hesabu 23. Hesabu 23 mstari wa kwanza hadi wa 4. Balaamu akamwambia Baraki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, sadaka ya udhamini. Baraka akafanya kama Balaamu alivyonena. Baraki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mme mmoja na kondoo mme mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Baraki, simama karibu na sadaka yako, ili ni sharti la udhamini. Nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Akasema nenda. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Bwana Yesu asifiwe. Baraki ni mfalme wa Moabu. Moabu ni nchi leo inaitwa Jordan. Ni wana wa Rutu aliozaa kwa mabinti zake wawili baada ya kulewa. Watu hawa walikulia kwa Ibrahimu wakamwacha Mungu wa Ibrahimu. Wanamfuata mganga. Balaamu ni Mkalidayo, anatoka Uru wa Kalidayo, anatoka Mesopotamia, ndiyo Iraki, ndiyo Babeli. Ibrahimu anaitwa na Mungu atoke. Kitabu cha Mwanzo sura 12 akaitwa, akapewa Mungu mwingine. Lakini ndugu yake Rutu huyu akajichanganya, yeye akumtaka Mungu wa Ibrahimu, akatengana naye. Hapa tunaona uzao wa Rutu ni uzao muovu, ndio unaotengeneza taifa la Moabu. Sasa wanafanya mpango kuwaroga wana wa Ibrahimu. Wakajua hawa wana wa Ibrahimu wanatoka Israeli, wanapita katika nchi. Utasoma Mwanzo, utasoma Hesabu 22 na Hesabu 22. Walienda kwa babu, wanamwambia babu, njoo turogee, njoo tuzofishie hawa jamaa, hawa wana nguvu kuliko sisi. Wanatafuta agano la udhamini liwadhamini dhidi ya Israeli. Dada, mama, kuokoka kwako akuzuii mtu kuendea kwa mganga. Ukifikiria watu hawahangaiki, ukifikiria watu hawaendi kuroga, wajidanganya mwenyewe tena kwa ujinga usioeleweka. Unaweza ukaenda kwa watu, unategemea watakupigia makofi, kumbe wanapiga pacha pacha puu usiku kucha. Si kila anayekushangilia anashangilia. Kuna wengine hawana maana hiyo. Wewe furahia kushangiliwa bila kumuuliza Mungu mshangilio huu. Akamwambia Balaamu, simama karibu na sadaka na kwenda kuongea na Mungu wangu, atakachoniambia nitakwambia. Palipo na udhamini lazima pawepo na sadaka. Huwezi kumtenganisha muabudu Mungu Au mwabudu miungu na sadaka. Hawa wanaokuambia nenda kwa Bwana na roho yako wauni. Yesu anasema kauze mlivyo navyo mtoe sadaka. Wewe unasema natoa roho, kuipeleka wapi? Lakini shetani anaweza akakufanyia uni ukaishi bila mfumo wa kiroho. Hapa naambiwa simama karibu na sadaka yako. Balaamu akasimama. Wewe sadaka yako iko wapi? Kama unataka Mungu awe mdhamini wako, simama karibu na sadaka yako. Unaenda mbele za Bwana kinafasi na sadaka. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16, 28, 29. Anasema mpeni Bwana Mungu tukufu, enyi jamaa za watu, leteni sadaka mje mbele zangu. Wale wanaomwendea Mungu waende na sadaka. Nafasi ulio nayo kwenye biashara ishikilie. Nafasi ulio nayo kazini kwako ishikilie. Unaishikiliaje? Kupitia sadaka ya udhamini. Mtu wa pili aliyefanikishwa na udhamini ni Isaka. Isaka anakwenda Gerari, Mwanzo 26. Bwana anamwambia, mwanangu, kaa hapa. Kukubariki nitakubariki, nami nitakuwa pamoja nawe, nitakudhamini. Ndugu yule anakaa pale Gerari, akalima shamba, akapata mali. Watu wa Gerari wakamwonea wivu. Waovu wenye kiburi wakataka kuinuka. Wakati wanataka wamshambulie, mdhamini amesimama. Isaka akapata mali Gerari. Watu wa Gerari wakati wanataka wamshambulie, mtetezi akamtetea. Jioni ya leo nataka nikutie moyo. Visima vyako walivyovifukia, biashara yako walioifukia, ndoa yako walioifukia, jina lako waliolifukia, iwe limefukiwa njia panda ama makaburini, kuanzia leo linasomeka upya, kwa sababu yuko mdhamini anakudhamini kwenye mfumo wa kazi, kwenye mfumo wa biashara, kwenye mfumo unapotakiwa usomeke. Hawataki usomeke, leo utasomeka kisadaka sadaka. Ni saa yako. Naambiwa na Bwana na mtu anamtafuta. Kuna watu mlitupwa pembeni huko. Kuna watu mliondolewa mkawekwa nje. We gereza, we gereza, toka leo ninakata. Wewe gereza uliyemfunga mtu huyu wa mifungo. Ninamuona dada aliyekamatwa kwenye tumbo, walilitolea sadaka, walilitolea sadaka. Leo napiga matumbo, matumbo ya mama zenu yaliyokamata kesho yenu. Leo ninapasua tumbo, leo napiga tumbo. Wewe tumbo achilia, wewe tumbo achilia, wewe tumbo achilia. Yeyote aliyekamatwa kupitia tumbo, kupitia kitovu, kupitia tumbo, kupitia kitovu, mama yako alirogwa, bibi yako alirogwa. Piga kelele sasa, napiga hilo tumbo, napiga hilo tumbo. Na wasoma nyota wana mikono yako, wasoma nyota wanafanyia biashara hiyo mikono yako, napiga sasa. Waganga wa nyota waachie mikono yako. Haika kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono yako, inua mikono yako. Toa 12 naziita sasa. Bibi yako anapigwa, bibi yako anapigwa, babu yako anapigwa, jomba wako alishikilia ndoa yako, yule mchumba wako wa zamani alisema nenda uendako hautaolewa. Inua mikono yako, tamka leo, vua magonjwa, vua mateso waliokutupia, anza kuyavua, kemea kwa nguvu. Ita mdhamini wako, ita mdhamini wako, huyo mdhamini leo anakudhamini, huyo mdhamini leo anakudhamini, huyo mdhamini leo anakudhamini, huyo mdhamini leo anakudhamini, huyo mdhamini leo anakudhamini. Inua mikono yako, tunaita mdhamini kwa damu ya Yesu. Inua rango lako, inua rango lako, omba, kemea, omba, kemea, omba, kemea, omba, kemea, omba, kemea, pasua hiyo, omba, usinyamaze. Ita mdhamini wako, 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 ita mdhamini wako. Omba Bwana kudhamini. Umenyamaza, panua kinywa chako. Tunafungua roho yako waliokutesa. Omba Baba, omba Baba, inua mikono, omba, ita Yesu awe mdhamini wako, omba. Inua mikono yako juu.
Naiona madhabahu ya uganga wa kienyeji, unatakiwa ubebe mikoba. Wanataka ubebe mikoba. Kwenu kuna uganga. Wanataka ubebe mkoba. Na wameyafanya maisha yako unakonda. Zamana ya uganga. Mlango wako na uharibu, napambana mkuu wa bahari. Inakufyatua, achia. Uweza wake Yesu unatembea. Inua mikono, uweza wake Yesu unatembea. Inua mikono. Toka, hakuna uganga tena. Toka, hakuna uchawi tena. Lile agano lao la udhamini nalifuta. Funguka. Katika jina la Yesu, agano la uganga. Toka, agano la uchawi. Funguka, achia kwa jina la Yesu. Inua mikono. Toka, agano la uganga. Toka, agano la uchawi nalifuta kwa jina la Yesu. Na mikono yako juu. Naondoa macho ya mchawi. Naondoa macho ya nyoka. Uchawi wa kwenye macho na uondoa. Walikupa macho ya uchawi, toka. Inua mikono. Uchawi wa kwenye macho toka. Toka, achia kwa jina la Yesu. Nguvu ya kichawi kwa huyu mtoto. Walikubebesha uchawi. Toka ndani kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Kapo kasichana kamebaki kana kibuyu cha uchawi. Maadamu umeingia kwenye ibada hii utoki. Nguvu yako ipo kwenye miguu. Walikupa miguu ya simba. Walikupa miguu ya chui. Walikupa miguu ya nyoka. Unatambaa. Haya, anapitisha moto kwenye dole gumba la mguu. Una alama kwenye dole gumba. Una alama kwenye dole gumba uliwekewa. Ninalikamata hilo dole gumba la mguu. Inua mikono kanisa, inua mikono, kuna kitu kinatembea. Napambana na huyo msichana mwenye dole gumba, dole gumba. Wamekaa kwenye mguu wako na apisha sasa. Wamekaa kwenye mguu wako na apisha sasa. Piga kelele na kuapisha, anza kuachia. Kwa damu ya mwana kondoo, beba haraka leta. Kwa damu ya mwana kondoo, beba haraka leta. Na uapisha huo mlango, na uapisha huo mlango, na uapisha huo mlango kwa damu ya Yesu Kristo. Dole gumba, dole gumba, dole gumba, dole gumba, dole gumba. Hawapiti tena kwenye dole gumba. Naweka damu ya udhamini katika jina la Yesu. Funguka, mpe Bwana makofi ya shangwe.
Mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, acha nikupe ratiba za ibada.
Ni kila Jumamosi saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi.
Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana,